Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Karibu majira haya tujifunze neno la Mungu, ambapo tunaenda kuangalia ahadi ya Yesu Kristo kwa waamini wake, ambao hii Yesu alitoa kwa wanafunzi wake kwamba watapokea nguvu, watapokea msaidizi. Basi tuombe Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, tunajiachilia mikononi mwako Bwana. Tunahitaji neema yako iweze kuwa pamoja na sisi. Tupe masikio ya kusikia neno lako, tupe ufahamu wa kulifahamu neno lako, tupe uweza, mfalme wa amani, tuweze kujengwa katika msingi wa neno lako takatifu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninaomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na ninakukaribisha sasa tukaangalie au tukajifunze ahadi ya Yesu Kristo aliyoiahidi kwa wanafunzi wake, kwa maana ya wale ambao pia watamwamini, ikiwemo mimi pamoja na wewe ambaye unanisikiliza mahali popote pale ulipo kwa njia hii ya YouTube. Karibu tujifunze pamoja. Tunaenda kusoma kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya 14, tunaanzia mstari wake wa 16. Karibu. Maandiko yanasema, Injili ya Yohana 14 mstari wake wa 16, Biblia inasema, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Mstari wa 17 anasema, ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anatoa ahadi kwa wanafunzi wake kwamba anazungumza kwamba yeye anaondoka, lakini anaenda kwa Baba. Akishamwomba Baba atawapa msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, kwamba wale ambao wamemwamini Yesu Kristo watapokea ahadi ya Roho Mtakatifu ambaye huyu anatajwa kuwa ni msaidizi, lakini makao yake anasema kwamba atakuja kukaa ndani yenu, sio kwamba atakaa nje, ila maandiko anasema atakaa ndani yenu. Ulimwengu, kwa maana ya watu wasiomwamini Yesu Kristo, hawawezi kumtambua, ila wale ambao wanamwamini Yesu Kristo wanamtambua huyu msaidizi, huyu Roho Mtakatifu, kwa sababu anakaa ndani yao, anakaa ndani yetu. Na huyu Roho Mtakatifu ni msaidizi katika maisha yetu ya kumtafuta Mungu, katika maisha yetu ya wokovu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa Yesu Kristo amemtaja Roho Mtakatifu kuwa ni msaidizi, lakini watu kwa kutokujua au kwa kutokulielewa neno la Mungu, kutokutambua umuhimu wa Roho Mtakatifu, wameacha msaidizi, wamemwacha msaidizi huyu ambaye ni Roho Mtakatifu. Badala yake wamekuwa na visaidizi vitu vingine mbalimbali, ikiwemo na kusema kwamba kuna maji ya upako, ikiwemo na kusema kwamba kuna mafuta ya upako, kuna sabuni za upako. Wameweka visaidizi vyao kwenye vitu mbalimbali, lakini Yesu Kristo aliacha ahadi akasema, nitaenda kwa Baba naye nitamwomba, atawapa msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hivyo, mtu wa Mungu, vitu vingine vyote vile ambavyo vinatajwa kuwa ni visaidizi au kwamba vinaweza kukusaidia, haviwezi kukusaidia kitu chochote. Badala yake wewe muombe Yesu Kristo ile ahadi yake aliyoiahidi kwa watu wake, kwa wale ambao wanamwamini, ambao ni Roho Mtakatifu, akujalie Roho Mtakatifu aje akae ndani yako, naye ataweka uzima. Maana yeye amesema kwamba atakaa ndani yenu. Anasema bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Roho Mtakatifu anakuwa ndani ya mtu aliyeamini. Roho Mtakatifu anakuwa pamoja na mtu ambaye ameamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie pia katika mstari huu wa 25, anasema, huyo ndiye niliyewaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Yesu Kristo anatuhakikishia kwamba huyo Roho Mtakatifu atakapokuja atatukumbusha yote ambayo Yesu Kristo alikuwa ametuahidia, atatufundisha ili tuendee kuijua kweli. Watu wengi wameacha kufundisha kweli kwa sababu hawana msaidizi, wanajiongoza wao wenyewe kwa fikra zao, hawajavikwa uweza wa Mungu, hawajavikwa nguvu za Mungu, hawajavikwa matendo makuu ya Mungu. Wanaendelea kujiongoza wao wenyewe katika fikra zao na katika mawazo yao, wala kusudi la Mungu ndani yao hakumo. Ndio maana unakuta mtu anataja kuna mafuta, kuna vitu vingine vya wanasema si chumvi, si vitambaa, yaani vitu ambavyo vinatajwa kimsingi havina maana yoyote ile. Maji ambayo watu wananunua dukani, lakini unashangaa mtu anawaambia maji ni ya upako, na yeye anachukua yale maji anaenda kunyunyiza nyumbani kwake kama mganga wa kienyeji vile, kama vile tu mtu anaenda kuchukua uganga wa kienyeji kwa waganga wa kienyeji. Bwana atusaidie sana. Watu wameliacha neno la Mungu, watu wameiacha kuitafuta ahadi ya Yesu Kristo ambayo imeahidi. Hebu majira haya sasa nikukumbushe mtu wa Mungu, usihangaishwe na vitu vingine. Iko ahadi ya Mungu ambayo ameiahidi kwako, na Yesu Kristo ahadi hii ameiahidi. Ndio maana akasema kwamba sitawaacha yatima. Watu wengine wamekuwa ni yatima, wamekuwa wakijiongoza wao wenyewe, wamekuwa wakifanya mambo yao wenyewe kwa sababu ni yatima, hawana msaidizi, hawana mtu wa kuwasaidia, ambaye sisi msaidizi tuliopewa ni Roho Mtakatifu. Neno hili majira haya popote pale ulipo likayabadilishe maisha yako, likakupe kumbukumbu ya kukumbuka kwamba yuko msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, sio mafuta ya upako wala sabuni za upako wala chumvi za upako wala vitambaa vya upako. Hivyo vyote ni batili katika ufalme wa Mungu, bali uzima upo katika neno la Mungu, na Roho Mtakatifu ndiye tuliyepewa, ndiye ambaye ni msaidizi, ndiye ahadi ambayo Mungu aliiacha katika maisha yetu haya ya wokovu, ndiyo ahadi ambayo Mungu aliiahidi katika maisha yetu haya, ndiyo ahadi ambayo Yesu Kristo alisema, nitaenda kwa Baba naye nitamwomba, naye atawapa msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Tuombe. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno hili ambalo Mungu limeninena majira haya, nami ninaomba Bwana likapate kibali mbele za wasikilizaji wangu mahali popote pale ambapo wanasikiliza, wakapate kujua na kuamini kwamba wewe Mungu umetuahidia Roho Mtakatifu ambaye ndiyo msaidizi. Asante Yesu Kristo, kwa sababu Bwana utaendelea kuachilia neema hii na kibali kwa ajili ya watu wote, katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen. Mungu akubariki sana, na ninaomba uendelee kufuatilia channel hii ya YouTube. Tutaendelea kujifunza maneno ya Mungu, na ndani ya kujifunza maneno ya Mungu tutapata uponyaji. Mungu akubariki.